Ana uwezo wa kumfunga ila unaanza naye ugenini, maanake probability ya kukufunga ni kubwa. Lakini ukiacha hizo faida, tukija kwenye faida ya quality, Raja anashinda. Kwa hizo sababu ya Raja, unaona kwamba anaingia kwenye game kama favorite. We can manage kwa beat hawa Raja kwa sababu tumeshafanya biashara hii kwa muda mrefu, hawezi kutushinda hii. Yaani ikianza tu possess, anarudisha nyuma timu, anakusoma, una nguvu, niendelee kujilinda mpaka mwisho, nichukue alama moja. Akiona kuna njia, ile heshima aliyokuwa nayo anavua, anaweka pembeni.
Jumamosi tunakwenda kushuhudia mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi, mchezo wa pili kwa Simba na mchezo wa pili kwa The Green Eagles Raja Casablanca kutoka Morocco. Hapo kunako dimba la Benjamin Mkapa na mchezo ambao utakwenda kupigwa huo. Muda ni saa 1 kamili za usiku. Tutakwenda kushuhudia mbungi likipigwa la namna yake. Wengi wanatamani kusikia kuhusiana na ubora wa Raja Casablanca na wengi wanatamani kusikia mchezo utakuwa namna gani ukiangalia ama ukilinganisha ubora wa vikosi hivi viwili. Mchezo wa kwanza wa Simba wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Horoya alipoteza pale nchini Guinea kwa idadi ya goli 1. Mnyama anarudi tena nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tutakwenda kufahamu nini ambacho mnyama anaweza kufanya kwa Raja Casablanca. Niko na Gharib Mzinga hapa, the Kilwa Finest, tufahamu namna ambavyo mchezo huu utakuwa kiukubwa kweli kweli na kiudadavuo na uchambuzi yakinifu. Tunamsikiliza hapa Mzinga Kilwa Finest akituambia. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, ikipaza kipo mikono salama. Albert Mringo nyuma ya kamera anakupa picha angavu. Mpenja TV tunapoa dhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati pasina ubabaishaji wowote. Usisahau pia kwa ulinzi wa uhakika tunaopata kutoka kwa K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi. Pia tuko na Njoo Kariakoo 2020. Ghalib, njoo tuzungumze ndugu yangu.
Niambie.
Njoo tuzungumze. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, vipi?
Kaifa?
Hujambo?
Sijambo, wewe?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa. Kabla hujazungumza kwanza nina zawadi yako ndugu yangu bwana. Unaona siku nyingi unapenda unajua sana wewe mazuri hapa. Fanya hivi.
Sasa mbona zawadi hiyo unanivaisha mimi mwenyewe sijaiona?
Jitahidi.
Unajua kichwa changu mimi labda kina majini.
Hebu yeke vizuri, yeke vizuri. Chama kubwa hiyo.
Chama kubwa.
Hebu ivae. Ewa.
Kwa hapo nyama sio.
Sasa mtazamaji wa Mpenja TV utatuambia hapo kwenye comment, Ghalib amependeza au vipi?
Sawa, nashukuru sana. Naona kuna jina hujaniita, nashukuru.
Gharib Mzinga. Ana jina gani nakuitaga?
Tuendelee.
Kilwa Finest.
Tuendelee. Nimependeza. Ya, najiona kwenye miwani yako.
Umependeza. Hata mimi nakuona.
Ya, niambie.
Sawa. Jumamosi tunakwenda kushuhudia mchezo Ghalib mkubwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba anakipiga na Green Eagles Raja Casablanca. Moja ya timu kubwa sana Afrika, tunafahamu hilo. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani Ghalib, hasa tukiangalia ubora wa mgeni ambaye anakuja Tanzania Raja Casablanca. Wengi wangetamani kusikia kuhusiana na ubora wa watu kwa sasa.
Mchezo mgumu sana huo. Yaani Tanzania tu kimsingi this weekend tuna michezo miwili migumu sana. Na hii ratiba sijui imekuwaje mpaka kawa hivi. Yaani ratiba zote zinafanana. Timu zimeanza na unajua ukiangalia makundi yalivyo, kundi lina giant, lina average, lina wewe timu yako, sio? Lina kibonde. Umeelewa? Afu unavyoanza mechi ya kwanza unaanza na timu ya average ambayo inaweza kukufunga, umeanza nayo kwake, kakubutua hiyo game ya kwanza. Game ya pili ambayo ndo nasema napozea koa sasa, niko nyumbani nachukua tatu, unalipa ile giant, unaambia pambana nalo hilo. Ukitoka hapo unapoza kwa kibonde. Umeelewa? Kibonde ambayo unapiga naye double header. Unapiga naye huku, unapiga naye huku. Alafu mechi za mwisho sasa unaenda kumaliza, mmoja anaenda kumaliza Casablanca, mmoja anaenda kumaliza Lubumbashi.
Hatari.
Sijui itakuwaje, lakini kimsingi
Kwenye kundi la Simba tunafahamu Giant ni Raja Casablanca, haina maswali. Tuanze hapo kwa average kwa timu yako ambayo tuseme ile ni kawaida, ni zaidi ya average, afu tuje kwa kibonde wa mwisho. Kwa mujibu wako wewe.
Giant ni Raja, average ni Horoya. Yaani ninaposema average inamaanisha kwamba ni timu ambayo ya pili inafuata kwa ubora kwenye hilo kundi. Sasa Horoya wanafuata kwa ubora kwenye lile kundi kwa maana ya points. Wao wana performance nzuri zaidi kwenye FIFA ranking ya miaka 5. Wana points nyingi zaidi. Alafu wanafuata Simba. Alafu wa mwisho kabisa ni Vipers kwenye hilo kundi. Kwa hiyo sasa Simba manake nimesema imeanza trick kundi kwa sababu mechi ya kwanza kaanza na average ambaye ni Horoya, ana uwezo wa kumfunga ila unaanza naye ugenini. Manake probability ya kukufunga ni kubwa. Kwa hiyo umeanza naye tayari kashakupiga. Unarudi nyumbani sehemu ambayo ungefikiria kwamba ongeza kupozea. Ile Giant ndio unapewa nalo sasa huko nyumbani, pambana na alifunge ile Giant. Alafu kitoka hapo unacheza na Vipers. Umeelewa? Vipers ambayo ndio kibonde, unapiga naye double header. Yaani unacheza naye nyumbani alafu unamfuata.
Unazunguka hiyo. Unacheza naye unamfuata, unaweza kumalizana naye huyo kibonde wako. The same applied na kwenye kundi la Yanga. Yes, kundi la Yanga Giant ni TP Mazembe. Alafu anafuata ni US Monastir. Wanafuata Young Africans, si ndio? Si ndio niko hivyo? Na wa mwisho ni Real Bamako. It means kwamba huyo wa kwanza, huyo wa pili average ndio umeanza naye. Vile vile tu umeanza naye, alafu narudi nyumbani unapewa Giant li Mazembe. Alafu toka hapo unapewa kibonde cha Tanzania double header, chukua sita kama unaweza. Ukizishindwa hizo sita, make sure kwamba mwishoni ndo kumaliza Lubumbashi. Kwa hiyo ni kuna huo ugumu wa aina yake, lakini tukienda kwenye swali lako la msingi ambalo umeniuliza la awali la Raja na Simba, ni mechi ngumu sana. Ni mechi ngumu sana. Nasema ngumu sana kwa sababu kila timu ina uwezo wa kupata matokeo ya ushindi. Simba anaweza kupata matokeo ya ushindi kwa sababu ni home advantage, anacheza na supporters wa kutosha, full house kama wataingia wote. Hiyo ni faida kubwa, lakini pia ni faida ya rekodi. Akiwa nyumbani Benjamin Mkapa amekuwa akifanya vizuri. Lakini ukiacha hizo faida, tukija kwenye faida ya quality, Raja anashinda. Kwenye quality Raja anashinda, lakini kwenye home advantage Simba anashinda.
Mchezaji mmoja mmoja.
Kwa hiyo yote anaweza kushinda hiyo mechi. Umeelewa? Quality mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kwa ujumla wake kama timu. Yeah, Raja wana timu nzuri. Wa timu nzuri, na ukitaka kuthibitisha kwamba timu yao ni nzuri ndio unafuatilia hizo ranking. 5 years ranking za CAF. Wameperform kwenye kiwango gani, wamefikia wapi na mazagazaga kama hayo. Raja tunapozungumzia mara ya mwisho kubeba ubingwa wa CAF ilikuwa ni 2021. Wanachukua ubingwa wanamfunga JS Kabylie ya Algeria, sio? JS Kabylie ambaye semi alimtoa Coton Sport. Nakumbuka kitu kama hiko. Wamechukua hapo ubingwa wa Confederation. Nyuma ya hapo 2018 waliwafunga AS Vita Club. Wakachukua ubingwa wa Confederation, wamekuja kurejea tena. Unajua Raja haijachukua Champions League miaka mingi sana. Mara ya mwisho alikuwa Champions League ilikuwa ni 1999. Ndio wanachukua ligi ya mabingwa Afrika. Walifunga, kama nakumbuka vizuri kwenye rekodi, maana sikuangalia. Walifunga I think Esperance. I'm not so sure, lakini walishinda hiyo game yao huko. Kama ni Esperance, kama ni kuna mechi moja walifunga Joliba Athletic Club ya Mali. Sasa ukija kuangalia tangu mwaka 99 lakini hawajachukua tena Champions League. Ila performance wise ni timu ambayo inafika semi, inafika finali, inafika quarter, group stage ni business as usual. Points, maximum points, sio? Kwa hiyo lazima uiheshimu kwamba hii ni klabu bora, ni klabu imara kuliko mpinzani wake kwa maana ya Simba. So kwa hizo sababu ya Raja unaona kwamba anaingia kwenye game kama favorite kwa maana ya timu ambayo ina uwezo wa kushinda. Ukienda upande wa pili kwa maana ya Simba, na yeye sasa kacheza mechi nyingi za CAF. Tena business ambazo anakuwa anazihitaji Simba tunaona anavyofanyaga pale. Yaani zile mechi ambazo anazihitaji kwamba hii mechi inahitaji. Unajua kuna zile game ambazo anakuwa na underrate kwamba Jwaneng Galaxy hamna cha kunifanya hawa. Nishawapiga kwake chuma mbili, mechi imeisha. Wachezaji wana relax, maandalizi yanakuwa ya kawaida, sio? Hapo anapoteza, sio? Lakini mechi dhidi ya UD Songo ya Tete Mozambiki, wamekuja hapa mechi ya kwanza wamecheza ugenini, goalless draw. Simba na kikosi chake alikuwa anaamini vyovyote atakavyokuwa hapa UD Songo lazima afe. Story ikawa tofauti. Lakini zile game ambazo kwamba hana uhakika sana kwamba hii game ni must win na haihitaji kwa namna yoyote ile dhidi ya Raja kwa mfano au dhidi ya wapinzani kadhaa ambao wamecheza nao huko nyuma, tunaona Simba anakuwa anapata matokeo rafiki. So ni kiburi ambacho Simba wako nacho pia kuelekea katika hii mechi kwamba we can manage kwa beat hawa Raja kwa sababu tumeshafanya biashara hii kwa muda mrefu, hawezi kutushinda hii. Wameshazifunga timu nyingi kubwa hapa zaidi ya Raja Casablanca na wamefanikiwa. Leo hii tunapozungumzia timu kubwa kwa miaka hii ya karibuni, huwezi kuiacha RS Berkane. Performance wise wameperform vizuri sana. Timu za Morocco nyingi zimeperform vizuri. That's why ukienda katika table ya CAF 5 ranking ya miaka mitano ya CAF unakuta timu za Morocco zipo 4.
Nakuelewa.
Umeelewa? 4. Sorry, ziko tatu. Kuna Al Ahly, kuna Wydad, kuna Zama, no, kuna Al Ahly, kuna Wydad, kuna Esperance de Tunis, kuna RS Berkane, kuna Raja. Timu tatu kutoka Morocco zimeingia top 5 ya mataifa 56 sijui 54 ya CAF Africa.
Wenyewe na timu tatu ziko pale zimekaa. Hiyo inakuonyesha kwamba hizi timu ni giant, hizi timu ni kubwa na zina uwezo mkubwa. Raja haipo kwenye timu zenye hadhi sorry.
Raja haipo?
Nikitaka niseme haipo kwenye timu zenye hadhi ya nyota tano. Unajua nikitaka niseme hivi kwa sababu gani? Kuna debate kubwa inaendelea ya timu tano Afrika zenye hadhi ya nyota tano. Umeelewa? Kuna Ahly, kuna Zamalek, kuna TP Mazembe, kuna Esperance de Tunis, alafu Wydad Casablanca na Raja. Mmoja ndo kuna debate.
Okay.
Nani anaingia kwenye hizi tano, nani hayupo?
Ukipewa nafasi ya kuchagua mmoja utachagua nani?
Kwangu mimi ni Wydad. That's why unajua ndio maana nikasema hapa, nilisema sorry baada ya kusema hivyo, unajua kwa nini? Mimi nipo kwenye mkumbo wa watu ambao wanaamini Wydad ni bora kuliko Raja kwenye hiyo pot kuingia hapo. Wote wamechukua Champions League mara tatu. Sio? CAF Super Cup wamechukua mara kadhaa, wote wamechukua. Lakini Wydad nampa kwa sababu Wydad kafika hatua za mbali mara nyingi zaidi kuliko walivyofika Raja. Umeelewa? Yeah, lakini pia Wydad domestic ile local leagues ya Morocco ndio bingwa mara nyingi zaidi kuliko Raja. Kwa hiyo heshima mimi nampa Wydad. That's why sipo kwenye ule mkumbo wa watu ambao wanaitem Raja kama miongoni mwa nyota tano. Yaani timu zenye nyota tano, timu tano zenye nyota tano. Sasa kama tutaongeza ya sita ndo Raja tutaiweka. Lakini kwenye zile tano Raja excluded kwa mtazamo wangu mimi na baadhi ya watu ambao hatuamini kwenye hilo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba eti ni timu average still, kwa sababu yeye ana debate na Wydad. Kuna watu wanaamini huyu ndo mkubwa zaidi, kuna watu wanaamini huyu. Hasa kama ana debate it means kwamba ina nafasi ya kuingia kwenye top 5 timu zenye hadhi ya nyota tano. Sasa simply ni giant Raja Casablanca kwa sababu yeye hizi biashara za CAF anazifanya sana. Kwa hiyo wanapokuja kwenye hii mechi utawapa respect, heshima yao lazima uwape, lakini Simba nao utawapa heshima yao. That's why kwa sababu hizo mbili ndio maana nikasema kwamba hii mechi ni ngumu, ni ngumu sana kwa pande zote mbili, kwa kuzingatia sababu hizo mbili. Yani kila ukikaa nikichekecha, Raja kushinda hii game inawezekana, Simba kushinda hii game inawezekana. Umeelewa? Hiyo ndio kitu ambacho kinakuja kichwani. Lakini ukiniambia nichague kwa heshima ya Simba na huu uwanja, naona Simba ana nafasi kubwa zaidi pengine kuliko Raja ya heshima ya huu uwanja, kwa sababu Raja pia performance wise ugenini haiwagi bora sana. Last season alikutana na Horoya, alifungwa Lassana Conte nyumbani kwa Horoya. Horoya ndo mechi pekee ambayo akashinda kwenye group, ilikuwa dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo naipa heshima Raja. Alienda hapa na AS Vita Club kala chuma 3-1 pale Marti pale Kinshasa. Kwa hiyo ni timu ambayo inafungika, inawezekanika, ingawaje hakuna namna ya kupinga kwamba wana kikosi kizuri na hakuna namna ya kuwa underrate.
Tumetazama mchezo wa kwanza wa Simba na mchezo wa kwanza wa Raja. Casablanca ashinda goli 5, Simba akapoteza kwa idadi ya goli 1. Tuangalie namna ambavyo hizi timu zilicheza kwa ubora kwa kila mtu kwenye mchezo wake. Ubora ambao Simba alicheza na ubora ambao Raja Casablanca alicheza. Tukilinganisha, tunamuona mnyama akitoka na alama 3 kunako dimba la Benjamin Mkapa Jumamosi.
Kwa kulinganisha sasa, tukilinganisha kwa ubora wa kucheza mechi za kwanza utaona Raja na advantage kubwa. Kwa sababu Simba alipoteza hilo la kwanza na haikucheza vizuri sana kiasi cha kufurahisha kusema kwamba walikuwa bora sana uwanjani, haikuwa hivyo. Ni mechi ambayo Horoya walicheza, walivyopata bao wakaamua kuiswitch match off, wamemaliza, ingawaje Simba alikuwa anaonekana kuwa bora kwa sababu Horoya aliwaruhusu Simba waje na wakatengeneza chances kibao, lakini hawakufunga. Sio? Ukienda upande wa pili wa Raja, Raja alifanya total dominance. Walitawala mechi dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ya mchezo. Walifanya kila kitu kizuri uwanjani, wakafanikiwa kupiga mtu chuma 5. Sasa kwa kureti mechi za kwanza itakuwa sio sehemu sahihi, kwa sababu zitakavyocheza hapa tofauti. Raja hawezi kucheza Benjamin Mkapa kama alivyocheza Casablanca, na wala Simba hawezi kucheza Benjamin Mkapa kama alivyocheza Lassana Conte Conakry. Kwa hiyo ni story mbili tofauti hapo ambazo unaanza kuziona. Yeah, ni mechi nyingine tofauti tofauti na kulinganisha na zile mechi zilivyokuwa. Na hata approach pengine inaweza kuwa tofauti. Yaani Simba kuanzia kwenye mfumo na style of playing ambao alionyesha Conte itakuwa tofauti na hapa, na hata Raja style iliyocheza pale style rejea itakuja kufunguka hapa kucheza kama alivyocheza kule dhidi ya Vipers. Ni mpinzani mwingine tofauti, ni mpinzani ambaye Raja mwenyewe anamfahamu Simba. Hilo ulijue, Sheikh. Yaani Raja anafahamu Simba kuwa ni bora. Sio? Anafahamu kwamba ule uwanja ni mgumu. Na anafahamu kwamba uwanja utakuwa full house. Bad luck yeye hajapata chance ya kuingiza supporters uwanjani. Huko kuna full house. Kwa hiyo Raja anakuja na discipline yote kwamba Simba uwanjani kwenye hii game ni first priority. Tunasema favorite.
timu ya kwanza uwanjani ni Simba. Umeelewa? Kwa hiyo discipline yao ndio inaweza kawabeba Raja, kwa maana kwenda kupambana kutafuta sare, ikishindikana basi, yani kupambana of course utakuja kutaka ushindi, ikishindikana ushindi basi wapate walau sare. Lakini nawaogopa sana Raja kwenye dakika za mwanzo zile 15 zile. Nahofia huenda wakashambulia kwa nguvu, hiyo ni desturi yao. Huenda kama US Monastir na Yanga, dakika 15 za awali wamepata walichokitaka, waki switch off mechi. Kaambia okay, chezeni. Wamekaa nyuma, maliza mechi yao.
Mechi imeisha.
Mechi imeisha. Kwa hiyo hata Raja wakija hapa watataka kupush kwanza. Hiyo tabia pia anayo Ahali. Ahali akienda ugenini, utofauti wa Ahali na hizi nyingine, Ahali akienda ugenini anaanza kwa kurudisha nyuma timu. Yaani ikianza tu process, anarudisha nyuma timu, anakusoma. Una nguvu, niendelee kujilinda mpaka mwisho nichukue alama moja, au kuna njia hapa zipo naweza kupita nikaenda kwenye lango lako. Akiona kuna njia, ile heshima aliyokuwa nayo anavua, anaweka pembeni.
Kama ulivyovua kofia.
Kama nilivyokuwa pembeni, nilivyovua kofia, anaweka pembeni hiyo heshima. Akishaona kwamba aha, una weakness, nakuja na mimi. Ushaona? Lakini akiona moto mwingi huu, kila kitakonyonyuka aondoke, timu anakausha. Anacheza kwa discipline. Sasa wengine watataka dakika 15. Wewe unataka kuja? Mimi nakuja. Kama utapata goli, njoo funge. Na mimi nikipata goli na kufunga, afu mimi naimaliza mechi. Kwa hiyo ni aina tu ya mechi na approach namna ambavyo wanafanya kwa makocha.
Sawa. Gharib, nikushukuru sana kwa wakati wako, nimeridhika kwa ulichokizungumza, nimeshiba madini.
Mendhir Kabeya, head coach wa Raja Casablanca, ni sehemu nyingine ambayo kuna respect unaipeleka kwa Raja. Ni kocha mkubwa sana, ni Mtunisia. Mtunisia ambaye tutakumbuka kwenye ile AFCON ambayo ilikuwa inafanyika kule Cameroon, yeye ndio alikuwa head coach wa Tunisia, sio? Kafundisha Esperance de Tunis, kafundisha Etoile du Sahel, ni kocha ambaye ana experience kubwa, ni miongoni mwa silaha ambazo wako nazo Raja kuelekea katika hiyo mechi. So nafikiri Raja mbinu zao pengine ndio zinaweza zikawapa support, zikawabeba kwenye hiyo mechi. Lakini otherwise kwa maana ya kucheza tu mpira, still naona Simba atakuwa na ubora. Naona hivyo. Ingawaje naogopa. Naogopa kwa maana timu zetu zote mbili. Naogopa sana. Yaani wiki fulani vya nini? Ni wiki fulani ngumu, ni ngumu. Yaani hakuna namna. Pengine kwenye historia ya mpira wa nchi hii, sijui huko nyuma. Lakini kama kuna weekend ngumu ni Jumamosi na Jumapili hii, I say. Yaani sijui itakuwaje.
Ngoma itawaka.
Sijui itakuwaje. Yaani Mungu atujalie tushinde. Timu zetu zishinde.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Gharib, asante sana. Tusubiri Jumamosi tukashuhudie mbungi mnyama akikipiga yes, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie uhai.
Kwenye uhai na uzima.
Jumapili pia tukijaliwa uhai na pumzi tutakwenda kumshuhudia mwananchi.
Ni kweli.
Tutakuwepo wote pale.
Taifa. Inshallah kwenye uhai na uzima, kama nitakuwa na sina majukumu mengine ya kunifanya nisiwepo, basi nitajitahidi inshallah.
Mimi nakuombea kila lenye kheri, tukusikie kwenye vipaza sauti vya Azam TV.
No comment.
Hasa game ya Mazembe.
No comment.
Natamani sana kusikia game ya Yanga dhidi ya Mazembe.
No comment.
Tunawaomba bana kwa hata kwa
No comment. No comment. No comment.
sawa. Bana hata kwa watazamaji wa Mpenja TV, andika hapo chini kuhusiana na ubora wa Gharib Mzinga kwenye kutangaza michezo ya kimataifa. Unatamani na wewe kumsikia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mazembe ama unatamani kumsikia kwenye mchezo wa Raja Casablanca dhidi ya Simba Sports Club? Andika hapo chini afu na sisi tutasoma, tutamfikishia moyo. Ataona pia ni mfuatiliaji na mdau wetu mkubwa wa Mpenja TV, ataona namna ambavyo wengi wanatamani kumsikia wapi. Narudia tena, mchezo wa kwanza ni Simba dhidi ya Raja Casablanca, wanatamani kumsikia Gharib hapo. Mchezo wa pili ni Yanga dhidi ya TP Mazembe. Je, unatamani kumsikia Gharib hapo? Ataona na pia atajua namna gani ya kulifanyia kazi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipo mikono salama, Albert Mringo nyuma ya kamera. Wakati mwingine tena na kwaheri.
Wow,